Mambo vipi? Kwenye video hii nitaenda kukufundisha jinsi gani unaweza ukatumia Meta AI. Nikisema Meta AI, hii ni programu mpya ambayo imebuniwa na Meta wenyewe na inatumika kama ambavyo inatumika ChatGPT kwenda kupata taarifa za vitu mbalimbali. Na hii Meta moja kwa moja wameiweka kwenye WhatsApp ya kawaida. Ukifungua kwenye WhatsApp Business kwa sasa huwezi ukaiona. Kwa hiyo ili uweze kuiona lazima uwe unatumia WhatsApp ya kawaida. Na ukifungua WhatsApp ya kawaida kama hivi, ili uweze kuiona kiurahisi hii sehemu ya kuona contact zako zote, kwa juu yake pale utakuta kuna icon kama hii hapa. Ukibonyeza hii icon moja kwa moja utaweza kuuliza swali lako kwa Meta. Lakini hii Meta AI yenyewe mara inafanya kazi na lugha ya Kiingereza, sijajua kwa lugha nyingine, ila Kiswahili bado haijawa rasmi kufanya kazi kama ambavyo inafanya kwenye ChatGPT. Kwa hiyo ukiuliza swali kwa Kiswahili wanakupatia jibu pale sha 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 sha, kisha mwisho wa siku ile jibu lina corrupt, linatoka, wanakwambia "I don't understand Swahili yet, but I'm working on it." Maana bado wapo wanafanyia kazi kukodi zile herufi za Kiswahili ili kuuliza hata swali la Kiswahili waweze kukujibu. Labda niulize hapa jinsi ya kupika chapati. Una send hapo. Ukisha send hapo watakutumia maelezo jinsi ya kupika chapati, hatua za kupika chapati, lakini baada ya kumaliza kutoa maelezo yale watafuta automatically, watakwambia bado sifahamu lugha ya Kiswahili. Kama unavyoona hatua hizo vidokezo, unaona tayari ishafutika tayari. "I don't understand Swahili yet but I'm working on it." Kwa hiyo yenyewe inafanya kazi kwa lugha ya Kiingereza. Labda niulize kwa Kiingereza hapa nisemaje? Mention me 5 ways of making bread. Here are 5 ways of making bread: basic yeast bread, sourdough bread, flat bread, nani hivyo. Kwa hiyo ndo method hizo hapo nimeletewa. Kwa hiyo sasa hii Meta AI itakusaidia wewe unapokuwa una uhitaji wa kupata jibu la kitu fulani kwa uharaka haraka. Usianze kuhangaika kwenda kutafuta YouTube, usianze kuhangaika kwenda kutafuta Google, usianze kuhangaika kwenda kutafuta sijui wapi. Unaingia tu kwenye Meta AI hapa, unauliza na unapata majibu kama hivi nilivyopata majibu hapa, ni kama vile ilivyo Google. Baada ya hapo biashara inakuwa imeisha. Sijui tumeelewana guys. Lakini pia hii Meta AI ina uwezo wa kutengeneza picha. Unatumia lugha ile ya Kiingereza na unatengeneza picha. Kwa mfano labda mimi nimeandika prompt hapo, "Create me a picture of African girl." Nimeletewa picha hiyo hapo. Haya, labda niandike picha nyingine tena, create a picture of African boy, italetea pia hapo. Kwa hiyo unaipatia prompt yote ile yenyewe na kutengenezea. Unaona picha zake zinavyokuwa zinatengenezwa. Ni very smart, unaweza ukazitumia kwenye matumizi yako ya kwenye mitandao ya kijamii na matumizi mengine kwa kutumia hii Meta AI. Guys, bila shaka umepata kitu kupitia video hii. Kaijaribishe na wewe kwenye WhatsApp yako ya kawaida uone je ina function. Mwisho wa siku baada ya kuijaribisha basi utaendelea kuenjoy. Mimi sina la ziada kwenye video hii. Tukutane kwenye video nyingine na kwa wakati mwingine tena. Asante.